Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Said Muhammad GSM nao wanapambana, nafasi nzuri sasa. Shomari Kapombe,
Ilikuwa na mawazo ya Shomari kwa safari hii, alikuwa anataka kupull trigger mwenyewe. Boli ile ambayo aliiachia ikapenda zaidi urafiki na running track na mabango ya uwanja, lakini sio neti ya Yanga.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan bado anashuhudia kabumbu, anaangalia vipi dakika 4 zimeongezwa. Ramadhani Kayoko mwamuzi wa akiba, Yakuba Sonyi yuko chini, wachezaji wa Simba anamfuata kwamba bro, vipi, nyanyuka tupige ndiki hapa.
Je, ni dakika za ukombozi ama ni dakika za furaha kwa wanatwiga na Jangwani? Simba wanaweza kurejea mchezoni? Ndio maswali ambayo utabaki nayo. Lakini je, Yanga wanaweza kulinda walichonacho? Ndio maswali ambayo bado unaendelea kubaki nayo. Job Wax msanii huyu,
Yuko pale, mashabiki wengi kweli kweli wako pale wanatamba hivi sasa, wananchi wanashangilia mno. Dakika zikiwa zimesalia, Saidoni Wanzokiza zile za nyongeza. Joash Onyango, Simba wanaanza taratibu, hawana pressure, wanataka mpira upite katika njia. Kuna msitu wa walinzi wa Yanga wananchi. Bernard Morrison anapoteza, Saidoni Wanzonkiza anapoteza mali. Bwali ya sasa Bernard Morrison anaokea Luis Jose Miquissone, anaokesha Kibwana Shomari. Simba wanachukua tena mali ile. Dakika za majeruhi, dakika za magharibi ya roho. Anajaribu kutafuta upande wa pili, mbinu na sprint, lakini wapi?
iliwekwa mbali ile kuipata, labda uchukue baiskeli, lakini unachokiona dhamira yao ni kulinda, hata kama wanatoa kwenye maeneo ambayo yanaonekana kuwa salama.
Shomari Kapombe anamwekea Bernard Morrison. Morrison kuna mtu anaiomba upande ule, anaifinyia kwa Zimbwe Junior. Zimbwe Junior anampunguza mtu, Zimbwe na boli anawekea Bernard Morrison, super pen. Onyango na mali Binaweza sema let us play football. Ngoma zito. Shomari Kapombe anamwekea Chris Kope Chimba Mugalu. John Bocco. John
Inawezekana ikawa ni miongoni mwa nafasi chache za mwisho. Thomas Boko alikadi vizuri mbele ya wakati anajaribu kupita boli ile, akapaa juu ya mtambao wa panya, wananchi wamewasha baruti. Inawezekana kabla ya mchezo hayakuwa mawazo ya hivi. Wana dakika moja ya kulinda walichokipata mikono shukuru kwa wanayanga, na matumaini yalikuwa ni mengi kwamba wanaweza wakapata matokeo.
Muhammad Hussein. Simba anaanza kutengeneza nafasi ya dhahabu bila shaka kwao. MK14 katika nafasi ile, John Bocco nje, yuko chini Faruku Shikalo.
Ilikuwa ni nafasi ya mwisho ya kujitoa kufa na kupona. Saidi Juma Makapu, Faruku Shikalo na John Raphael Bocco, wawili wakiokoa, mmoja akishambulia. Aliuflip akakaa mbele ya mpira akigadi, lakini Bocco akafosi na mpira ukamshinda Faruku, umetoka na ni kona.
Yuko pale Bernard Morrison anatafakari itakuwaje, anasubiri mambo yawe pia aweze kucheza kona ile. DJ Gomez de Rosa pamoja na Selemani Matola wote wametulia. Morrison anatoa maelekezo kwa wenzake. Wakati huo Nasruddin Mohamed Moja kati ya mechi nzito kwake na ni dabi ya kwanza kwa makocha wa timu zote mbili. Hii ni nafasi ya dhahabu kwa Simba, au tukasema nafasi ya almas. Hii ni diamond chance ama golden chance. Nini kitatokea hapa? Watunis wale bila shaka wanasubiri nini kitokee. Bernard Morrison weka upande wa pili. Serge Pascal Wawa anajaribu kucheza amesukuma mwili kimombasa mombasa, hawezi kusia na mbili zote ambazo John Magufuli anapiga hapa. Simba wamepoteza mchezo. Rais wa awamu ya sita Rais Magufuli amekuja hapa, Simba amepoteza tena katika mfululizo ambao kiongozi wa juu kabisa wa Jamhuri ya Muungano.
Lakini pia kumbuka yeye ndo ametuweka hapa, yani yeye ndo ameandaa mabanda hii shamra shamra ambayo yote mnaiona Sabasaba, basi Zamaradi Mketema ndio ameifanya. Tuko naye, yeye ni shabiki wa Yanga. Kwanza una lipi la kusema?
Oyo, mimi ni Yanga damu kwa kweli, na nafurahi sana ushindi huu. Niliuota kiukweli na umekuwa. Kwa hiyo Yanga damu, Yanga juu, daima mbele, nyuma mwiko.
Ulichokifanya hichi, lakini unajisikiaje kuona kuna watu wamekuja hapa kwenye mabanda ya wasanii wametazama mpira, kwa sababu haija kufanyika nafikiri kwa Sabasaba?
I'm happy kiukweli, I'm happy kwa sababu unapofanya kitu alafu kinaitikiwa, kunakuwa na hali fulani ambayo unajisikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Zamaradi, unaweza ukatuambia mara baada ya kupata ule ushindi wa goli moja, goli la Zawadi Mauya, kwa upande wa Diego Gomes da Rosa alionekana kufanya sabu ambazo zilimpelekea kuingiza washambuliaji wake wote. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Yaani nina furaha, siwezi kuongea sana kuhusiana na yote, lakini kikubwa tu Manara ajipange. Maneno sio mengi, si hatuna maneno mengi.
Manara ajipange na nini?
Ajipange. Yaani sisi hatutaki maneno, sisi tunacheza mpira na mpira umeonekana, na leo ndio imejulikana nani alikimbia siku ile.
Nani alikimbia? Unaweza ukatuambia nani alikimbia?
Simba, Simba, Simba.
Bana, hii ndo hali halisi hapa viwanja vya Sabasaba, mashabiki wa Yanga wakiendelea kuenjoy na kufurahia.
Twende kwa Mai.
Bana, Juma Lokole, Juma Lokole shabiki wa Simba, shabiki wa Simba. Juma Lokole shabiki wa Simba. Juma, ulikuwa unatamba sana wakati mechi inaendelea. Juma, chochote ambacho labda unaweza kushare na sisi.
Juma inuka. Juma leo kashikwa jamani.
Juma, umeshikwa leo.
Wameloga sana. Yanga wanga sana. Wanga. We pasi za hapa na hapa wanakosa. Goli ipo peke yake, goli kipa na mchezaji. Yanga wanga bwana, Yanga.
Nahisi mmezidi wapi?
Hatujazi labda uchawi. Lakini kwa mpira tumewazidi. Hilo lipo wazi, mpira tumewazidi si Yanga.
Mbona mjafunga? Mbona mjafunga leo?
Mnabutua butua kama cheza rede.
Hakuna, kubalini matokeo.
Wachezaji hawajiamini.
Unamwambiaje Manara?
Manara asivunjike moyo. Asivunjike moyo. Ile tekniki za uchawi.
Manara kauawa leo.
Achana na Manara wewe, captain yule wewe. Manara atetemeki na mechi za kiuchawi. Manara ateteleki na mechi za kiuchawi. This is Simba. Kwanza Simba wanacheza, wanaonana. Yanga wanabutua butua kama tazarede, kama watoto wa kike, kitu gani?
Juma anajikaza.
Alafu hawajiamini. Wote wanarudi wanalinda goli. Wana goli kipa wao anakaza kukumbatia mpira, anachelewesha time. Mpira gani wa kike huo? Waende zao.